Mkutano wa 54 wa chama chetu hiki cha Bandarini SACCOS, maagizo tuliyotoa pale kama management ambayo mimi nimemwakilisha mkurugenzi mkuu ni kwamba tunataka haki itendeke kwa wanachama wote wa Bandarini SACCOS. Tunataka wanachama wasikilizwe, tunataka viongozi wasinyanyue mabega kama inavyojulikana. Pia tunataka wanachama wasiwe ndio chanzo cha vurugu kwenye mfuko wetu huu, ambayo pia hiyo itatuletea vurugu kiwandani, kwa sababu chama hiki kina wanachama 1500 ambao ni wafanyakazi wa bandari. 1500 ni zaidi ya nusu ya wafanyakazi wa mamlaka ya bandari Tanzania. Sasa kwenye chama hiki kukiwa na vurugu, maana yake mamlaka pia itakuwa haijatulia. Na sisi sasa hivi kama uongozi tunataka ufanisi uwezidi kwenda juu. Tunataka bandari wafanyakazi watulie, wafanye kazi kwa morali, wawe na furaha kazini. Sasa mkutano huu tumeutumia kuongea mbiu yetu kama management na pia kutaka wanachama wawe wasikivu kwa viongozi wao na viongozi pia wawe wasikivu kwa yale ambayo wanachama wanayaleta mezani kwao, ili mambo yawe mazuri kwa mamlaka na kwenye chama hiki pia cha ushirika cha Bandarini SACCOS. Wito wangu ni kwamba kwa sababu chama hiki kinatumika kwenda kuleta unafuu wa maisha kwa wafanyakazi, haswa hawa ambao wameajiriwa na bandari, basi natoa wito kwa wafanyakazi wajiunge zaidi na chama hiki cha Bandarini SACCOS ambacho kitawaletea unafuu wa maisha, kwa kuwa nimeongea na viongozi, riba yao ni ndogo sana ukilinganisha na sehemu nyingine ambazo zinatoa mikopo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyakazi wa bandari kuendelea kujiunga kwa wingi kwenye hii Bandarini SACCOS ili wapate ule unafuu wa maisha na wawe na furaha kwenye kazi yao.
Josephat Damas Kisamalala. Mimi ni mrajisi msaidizi ambaye nasimamia vyama vya ushirika wa kifedha kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Siku ya leo ambayo tunashiriki kwenye mkutano mkuu wa Bandarini SACCOS ni siku ambayo ni muhimu sana kwa wanachama wa Bandarini SACCOS. Bandarini SACCOS ni miongoni mwa SACCOS kubwa na SACCOS ambazo zinafanya vizuri hapa nchini. Kwa sasa Bandarini SACCOS wameweza kufikia ukubwa ambapo jumla ya mali ya Bandarini SACCOS imefika bilioni 20. Na ni kati ya SACCOS ambazo zinatoza riba ndogo kwa mikopo wanayoitoa. Bandarini SACCOS wanatoza 12% ambayo ni riba ndogo kuliko na taasisi nyingine za kifedha ambazo zinafanya biashara katika soko la fedha hapa nchini. Wito wangu mimi kwa viongozi ni kuendelea kubuni bidhaa na kuendelea kutoa huduma kwa wakati kwa wanachama, lakini pia kwa upande wa wanachama ni kuendelea kutumia bidhaa zote zinazotolewa na Bandarini SACCOS. Lakini pia viongozi na wawakilishi wa wanachama kuhakikisha wanapata maoni, ushauri kutoka kwa wanachama, lakini pia ni kuhakikisha kwamba Bandarini SACCOS iendelee kukua na kuwa SACCOS bora kati ya zile SACCOS ambazo tumekuwa tukisema ni nzuri, waendelee kuimarika zaidi, na ni chama ambacho kinafanya vizuri hata ukiangalia kwenye taarifa za mkaguzi wa nje, ni chama ambacho kimepata hati safi ambayo inatuonyesha namna gani SACCOS hii inasimamia misingi ya sheria, kanuni na taratibu zote ambazo zinaanishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa teknolojia ni swala ambalo hata sheria ya huduma ndogo za fedha imesisitiza. SACCOS zote nchini, especially zile zenye leseni ya B, zinaruhusiwa kutoa hata kadi za ATM. Na kwa Tanzania tayari tunazo SACCOS ambazo zimeanza kutoa hizo huduma. Lakini pia kwa upande wa Bandarini SACCOS wana mfumo ambao wamekuwa wakiutumia na sasa ni kati ya SACCOS ambazo zimetarajia kuingia kwenye kutoa huduma kwa njia ya teknolojia. Biashara ya fedha yote duniani hauna namna ya kukwepa teknolojia. Teknolojia ndio sehemu pekee ambayo inaweza kufikisha huduma kwa wanachama kwa wakati, lakini kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na kuzielekeza SACCOS zote ambazo zina sifa za kuweza kutumia teknolojia hiyo kuhakikisha wanatumia teknolojia katika kutoa huduma kwa wanachama wake. Kwa mujibu wa takwimu ambazo tunazo, taarifa ya utendaji wa SACCOS ya mwaka 2020-2021 ambapo Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ilitoa leseni 580. SACCOS nyingi zimeendelea kuongeza wanachama kwa sababu kwa SACCOS 580 zilikuwa na wanachama milioni 1,300,000 kama na 52, na hadi sasa wanachama wameongezeka na kufika milioni 1,582,000.
Sasa ukiangalia kuna ongezeko kubwa ambalo linaendelea kuongezeka kwa upande wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo nchini, na kwa namna ambavyo tunaendelea tutakuwa na Tanzania wengi ambao watakuwa wanatumia huduma hizi, kwa sababu SACCOS ni taasisi ambayo wanatumia fedha zao na ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapanga viwango vya riba kwa kuzingatia fedha mlizonazo. Kwa hiyo wanafanya maamuzi wenyewe, kinachozalishwa kinarudia wenyewe. Ni utaratibu ambao dunia nzima umekuwa ukitumika. Kwa mataifa wenzetu tumeona SACCOS zimeendelea kuwa ni taasisi kubwa kati ya taasisi zote za huduma za fedha. Ndio mtazamo tulionao na ndiko tunataka kufika hata sisi Tanzania.
Leo ni furaha kubwa sana kwetu kwa sababu leo ndo tunafanya mkutano wetu mkuu wa mwaka, mkutano wa 54. Lengo ni kuleta mrejesho kwa wanachama, nini tumefanya na nini malengo ya mwaka unaofuata. Tunatambua hili ni takwa la kisheria kwamba vyama vingi utaviona kipindi hichi vile vyama makini vinafanya mikutano mikuu. Wanachama wapo ambao ni wawakilishi, wapo kwa ajili ya kusikiliza na kuhoji na kuuliza na kukitambua chama chao zaidi na zaidi. Chama chochote kikikosa kuwa kinafanya mikutano halali ni kinaelekea kubaya. Tumepokea maagizo kutoka kwa naibu mkurugenzi mkuu ambaye ndio mwajiri wetu wafanyakazi wote wa bandari na wanachama pia, kwamba tufike sehemu tuwe na jicho na sikio la kusikiliza. Pale wanachama wetu wana jambo fulani wanahitaji ufafanuzi, ni vizuri uongozi uweze kuwa unasikiliza. Hiyo imekuwa ni moja kati ya tabia yetu, lakini mkuu ameisisitiza na sisi tunamwahidi tutafanya hivyo kwa manufaa ya chama. Taasisi yote ya fedha huwa inaepuka sana taharuki, kwa sababu humu kuna pesa za watu. Bandarini SACCOS inahudumia watu wamestaafu, wanapewa haki zao, lakini kama haitoshi inahudumia wanachama mikopo. Kuna mtu anaweka akiba zake anazitegemea zije zimsaidie baadaye. Panapotokea akawa apati fursa ya kuhoji, inampa simanzi. Ni rahisi kupokea taarifa za uongo na kuziamini kwa sababu viongozi wamefunga milango ya kusikiliza. Sisi kama Bandarini SACCOS, moja ya chama bora kikubwa, kama mlivyosikia, tuna mwaka wa pili mfululizo tunapata hati safi. Tulikuwa tunasikia ripoti juzi kutoka Mwanza, kati ya vyama 700 na kitu ni vyama 200 tu ambavyo vimeweza kupata hati safi, sisi tukiwa mojawapo. Tunajivunia na tunaahidi hatutobweteka, tutaendelea kusimamia misingi, kanuni na sheria zinaongoza hivi vyama. Lakini mwisho nitoe rai, tumekuwa tukiambiwa na viongozi wetu idadi ya wafanyakazi wa bandari ni kubwa kuliko wanachama wa Bandarini SACCOS. Kwa hiyo ni waombe wale ambao hawajajiunga watambue chama chao ni imara, wajiunge, tuunganishe nguvu za pamoja. Tutakapokuwa wengi tutakuwa na sauti kubwa zaidi katika sehemu yote ambayo tunataka kufika.